TV3. TV3. Game on.
Naona umeshawasili maalum kabisa kwa ajili ya kumwangalia mnyama hapo baadaye. Uzinduzi michuano ya FL, unamwambia nini na mnampa asilimia ngapi katika mechi hii?
Nani?
Mnyama Simba.
Mnyama akosei. Mnyama akosei, ndio maana tuko hapa, wanyama wenyewe tumeitika, tumekubali kuja, tumekuja kujaza uwanja, tumekuja kuona tukio kubwa ambalo ni tukio kubwa katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Naamini leo hakuna chombo chochote cha habari duniani kitakuwa kinaonyesha habari nyingine zaidi ya habari ambayo iliyoko hapa ndani ya Benjamin Mkapa Lupaso. Na Simba ndio mwakilishi, Simba ndio anaiwakilisha nchi. Naamini tunaenda kushinda ushindi mnene. Mimi mwenyewe nipo hapa, rais wa mashabiki wa Simba, timu Kidedea, Muhani Kikoko, Kigoma Dako miguu mara nne pabila kufeli. Niko ndani ya jiji la Dar es Salaam, naamini naenda kushinda ushindi usiopungua chini ya goli 3.
Una ushindi chini ya goli 3. Nani na nani atatupia kwa utabiri wako haraka haraka?
Utabiri wangu hakuna utabiri, anayefunga hapa ni Jean Baleke ataingia mara 2 na Moses Phiri ataingia mara 1.
Kabisa, anamtungua kabisa.
Mapema sana, chukua namba yangu Nani?
Unajua Mwarabu kajiandaje? Mwarabu.
Mwarabu kaja na mchele wake, kaja na uji wake, kaja sina maji yake, lakini hapa Benjamin Mkapa vyovyote atakavyokuja ndivyo atakavyorudi.
Kwa Mkapa anasema kama anavyosema Ahmed, pumzi ya moto.
Hatoki mtu hapa.
Kwa hiyo mnaweka mtawapa pumzi ya moto.
Ndio.
Shukrani sana.
Ndio.
Nilikuwa nataka kusema kushauri kwa mashabiki wa Simba. Mechi ya leo, mashabiki wote wanaonisikia, wanaoniona kwenye mtandao, wanaokuja uwanjani kwa sasa, tukasirike, goli la kwanza tusishangilie. Kauli mbiu yetu, tukifunga goli la kwanza tusishangilie, tunune.
Kwa nini?
Bahati nzuri hapa ametuwekea data bure. Wewe goli la kwanza likiingia, endelea kuchati. Tunataka magoli mengi, sio unapata goli moja unaenda kwenye kibendera unashangilia masaa mawili. Wale wakija wanajiangusha mpaka dakika 80 wanaanza kuwasha moto, dakika 89 wanapiga, tunaanza gombana kwenye city, tunashuka. Nachotaka mimi goli la kwanza, anayefunga goli, mshambuliaji anayefunga yule Baleke, goli la kwanza Baleke asishangilie, aende akote mpira kwenye nyavu akawaanzishie wenzie kama Chama alivyofanya Zambia. Chama kafunga goli la kwanza, hakushangilia, akamwambia muda bado twende. Kwa natamani mechi ya leo Simba kufunga goli la kwanza, hakuna kwenda kata viuno kwenye kibendera wala kuja kwa mashabiki. Na mashabiki sisi tusishangilie goli la kwanza. Ndio dakika ya kwanza, ndio dakika ya mwisho, sisi goli la kwanza tumefungwa. Ila sasa goli la pili tumechomoa sasa. Kauli mbiu yetu goli la kwanza sisi Simba tukishinda tumefungwa.
Kwa maana ila kwanza mnampa Mwarabu huko.
Tunampa Mwarabu. Goli la pili sisi tunachomoa. Goli la tatu ndio tunatafuta ushindi. Sio, umenielewa? Goli la kwanza sisi tumefungwa.
Nimekuelewa vizuri.
Goli la pili sisi tumechomoa. Goli la tatu Simba anatafuta goli la kufuzu. Ndio hivyo.
Kwema kwema.
Wema tu vipi?
Poa, naona umeshawasili maalum kabisa kwa ajili ya kuelekea ndani kumwangalia mnyama hapo baadaye.
Mnyama lazima tuje tumwangalie, tumsapoti, tuangalie timu yetu inavyocheza. Naona mwaka huu ndo tuseme ndo Simba bora zaidi kuwahi kutokea.
Simba bora au timu bora
Hata Simba bora zaidi kuanzia viongozi, benchi la ufundi mpaka wachezaji.
zaidi? Na unawaambia nini mashabiki ambao hawajawasili hapa mpaka muda huu? Ukiangalia watu tayari wengi wameshafika baadhi yao.
Na hisi ni swala la muda tu, tiketi tangu jana zimeshaisha. Ni swala la muda tu kwa shabiki kuwasili. Maana kila kitu kipo sawa.
Mnyama unampa asilimia ngapi katika mchezo?
100%.
Kabisa.
Sina wasiwasi na timu yangu.
Mwarabu kajiandaa.
Ne?
Mwarabu kajiandaa. Anasema na
Hata aje na mapipa. Naona kashuka na mapipa.
kila mtu anasema mapipa vipi?
Sijui maji katotea wapi? Maji atachotea wapi?
Anachotea papa.
Ah, wapi? Hapa ni Ahmed Ally aliwahi kusema pumzi ya moto.
Mzee?
Pumzi ya moto inakuja kutokea hapa.
Wacha we. Shukrani sana, kwema.
Kwema rafiki yangu.
Naona umewakilisha kabisa. Onana.
Si unaona
Uko Onana?
huku ngoma ngoma.
Kwa unawakilisha vilivyo.
Nawakilisha, tunaua leo, leo Mwarabu tunamkalisha.
Na unahisi labda Onana ataanza na atatupia ngapi pale?
Onana atawapiga mbili tu.
Peke yake.
Mbili tu zinawatosha.
Jumla goli ngapi zitakazotokea pale kwenye?
Ah, tatu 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 tatu.
Tatu.
Hiyo moja.
Chama.
Kwa hiyo umeshatabiri Miquissone ampe nafasi ya pili alipomtungua
Tunakula za Masamia, tunakula za Masamia. Milioni 10 kila goli, tunachukua milioni 30 leo.
kwa goli hizo tatu zote.
Tatu, Chama ngoma.
Acha, dakika ngapi?
Mapema tu. Yaani hao tunawalaza mapema, so wamekuja ni kimwemwe. Hapa mapema tu.
Shukrani sana.
Asante.
Haya, poa poa.
Ushawasili hapa dimba la Mkapa maalum kumshuhudia mnyama dhidi ya Al Ahly hapo baadaye. Labda una neno gani na unawaambia nini mashabiki ambao hawajawasili mpaka muda huu?
Mimi naambia waje kwa wingi, waje tujaze uwanja.
Tushangilie kwa nguvu, tuanze mwanzo mwisho, tuwe na vibe letu mwanzo mwisho.
Labda unampa mnyama asilimia ngapi au goli ngapi katika mchezo huu?
Yaani nampa mnyama 99%.
Moja unaipeleka wapi sasa?
Hiyo moja nawapa kama balance, lakini nampa 99%.
Au moja unaondoka nao Al Ahly?
Hiyo moja tawatajua wenyewe, kama wanachukua wanaiacha inaelea watajua wenyewe.
Goli ngapi?
Goli 2-3.
Hakika.
Hakika.
Lakini nikajiandaa. Mwarabu anaujua taifa.
Tumejiandaa na sisi tumejiandaa. Wamekuja na mapipa na madude gani hawatutishi.
Wamejiandaa.
Sawa, hata kama wamejiandaa lakini sisi hawatutishi.
Okay, shukrani sana.
Haya, asante sana.
Fresh. Naona umetarada ni rangi mbili vipi? Mwananchi, mnyama.
Kwa leo mimi ni mnyama. Kwa sasa mimi ni mnyama kwa sababu unaniuliza kwenye mechi ya mnyama. Kwa mimi ni mnyama.
Wacha. Lakini tunaona una mwananchi pia.
Mimi asili ni mwananchi. Ila kwa leo ni mnyama.
Utaifa zaidi.
We, uzalendo kwanza.
Unampa mnyama asilimia ngapi katika mchezo huo na unauonaje?
Kwa sababu mpira huwezi kusema 100% Simba anashinda. Maana rekodi ya Simba au rekodi ya Al Ahly kwa Mkapa inawatoa, inawakataa. Al Ahly hajawahi kupata matokeo yoyote mazuri hapa kwa Mkapa tokea anacheza na Yanga, tokea anacheza na Simba. Kwa hiyo atapigwa. Yaani leo anapigwa.
Ngapi?
Kwa kitu ambacho mimi nilikuwa nataka niseme, mimi ninaona goli tatu. Ila goli mbili namuona anaifunga. Kuna watu wawili wanafunga goli mbili. Kuna mtu mmoja anaitwa Baleke ambaye ndio nimemletea funguo, afungue wa kwanza. Alafu mtu wa pili atakayefunga goli ni kiungo Chama. Ila goli la tatu kuna mtu mmoja namuona hapo namtafuta nashindwa kumuelewa, lakini goli inaingia tatu. Lakini za uhakika kabisa mpaka ukiniambia hata nile kiapo ni mbili.
TV3, TV3,